Recent comments by Anglican Church Bishop George Mechumo were interpreted by some supporters of Kimilili Member of Parliament Didmus Barasa as an endorsement of his bid for Bungoma gubernatorial seat. However, the bishop has since come forward to clarify the matter.
Kama kuna mtu ambaye siwezi tusi hii Bungoma ni Didmus. Didmus amenijenga, amenijengea shule, amenisaidia mambo mengi sana.
Maneno ambayo inatembea katika mitandao ni kawaida ya watoto ambao wanaishi kwa kulipwa shilingi 200, shilingi 100, shilingi 50 ili kuharibia watu majina.
Stop spreading malice and confusion. Bungoma is in transition and we need a peaceful transition. Let the people decide, but let them decide with respect. Let us desist from inciting the young people. It is not good when we incite children, we give them a few coins to insult others, to hurl insults. It's not a good thing.
Bishop Mechumo strongly criticized bloggers affiliated with the legislator for misrepresenting his sermon and spreading misinformation. He firmly reiterated his support for Timothy Wanyonyi, whom he described as a visionary leader capable of transforming Bungoma County.
Katika maoni niliyotoa wiki mbili tatu zilizopita, mimi sikutaja mtu, nilitaja mtu mmoja. Nilitaja Mheshimiwa Timothy Wanyonyi, sikutaja mtu yeyote mwingine, sikutusi mtu yeyote mwingine, lakini nimeendelea kupata vitisho vikinitishia maisha yangu.
The bishop emphasized that every citizen has the democratic right to support and elect a leader of their choice, free from coercion or manipulation.
Kila mmoja kikatiba hapa nchini Kenya anaweza kutoa maoni yake, na mimi nikitoa maoni yangu isije ikiwa ndio chanzo cha matusi, kwa sababu kikatiba nina haki ya kusema ninataka huyu na sitaki huyu, na wewe pia una ile haki, unaweza kutaja ni nani unayetaka.
The church and the state should respect each other. The politicians should not just think that because they are politicians that they are above everybody. Church leadership is also leadership. Please let us sell policies, agenda, vision, purpose. Let us not get personal and let us not get physical.
They also called on gubernatorial aspirants to conduct peaceful and respectful campaigns.
Leadership is just about policy. And if we want the people on the ground to respect us, what we say and how we address one another is going to be very key and crucial.
Mimi nilienda kufanya ibada, sikuenda kwa siasa ya mwanasiasa hata mmoja. Hata nilipokuwa kwa hilo boma sikusema ya kwamba ninamuunga Ken Lusaka kama gavana wa Bungoma. Nilienda kuzungumzia jambo la kwenda mbinguni, na hiyo ibada niliitoa nikiweza kuambia watu tuabudu Mungu, sio ya kwamba niweze kuidhinisha mtu fulani.
As the race for Bungoma's top seat intensifies, candidates are actively seeking endorsements from various stakeholders. Timothy Wanyonyi appears to be gaining traction, especially among church leaders, receiving backing from prominent figures such as Bishop George Mechumo of Anglican Church, Bishop Lawrence Busuru of PCMA Church, as well as several members of parliament and ward representatives from the county. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.